Watano. Mpira una taratibu zake. Kwenye mpira hata walalamikaji wana sifa. Yaani ili ulalamike. Ili fanya nini? Ulalamike kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe na sifa. Cha kwanza, uwe ni memba wa TFF. Memba wa TFF. Na memba wa TFF wana makabila haya matatu. Memba wa kwanza ni vilabu 16 vya ligi kuu, ambao hawa wajumbe wao wenye viti wanapiga nini? Wanapiga kura kwenye mkutano mkuu. Memba wa pili ni vyama vya mpira wa mikoa ambao wao huwa wanatoa wajumbe wangapi? Wawili kwenye mkutano mkuu, mwenyekiti na mjumbe wa mkutano mkuu. Memba wa tatu ni zile affiliated associations za TFF tano: chama cha wachezaji wa zamani, chama cha madaktari wa mpira nini wa miguu, chama cha mpira wa wanawake, alafu tuna chama cha waamuzi na chama cha makocha, ambao hawa huwa wanawapiga kura watatu watatu kwenye mkutano mkuu. Hawa ndio wana sifa za kulalamika huko, sio kila mtu anakwenda. Ndio maana ile kauli mtu wa mpira lazima ujue haya mambo. Sasa nakushangaa wewe wakili alafu haya mambo huyajui. Kwa hiyo hata kule kwa msajili, msajili hana haki ya kuwasikiliza kwa sababu hawatokani na hivi vitu. Wakasome sheria, na sio kusoma tu, wazielewe. Baada ya kusema hayo, tutaitoa press, mtaiona, tutawapeni taarifa, ipo hii hapa, sio siri, tutakuwa tubandike hii hapa, tutabandika na tuwapeni copy kwa ajili ya reporting, mtaona. Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia. Wale wagombea wanne wana mgogoro na kanuni, sio na kamati. Wana mgogoro na kanuni, yani kanuni zimetungwa zimeweka sifa. Kwa maana nyingine hawana sifa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo wale wana ugomvi na kanuni. Kwa wa kamati tendaji katika watu 17, 10 hawana mgogoro na kanuni. Kwa hiyo hao ndio wamepita kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa awali, tukisubiri matokeo ya rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Ukiona mapingamizi, inawezekana sisi tumekosea. Umeona eh? Sababu sisi pia wanadamu eh? Au mtu anahisi tumemuonea, ana haki ya kukata nini? Rufaa, ili na sisi tukajitetee. Na sisi tutetee rahisi tu jamani, hizi kanuni zimetungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi TFF wametoa kanuni, tumezisoma hizi hapa. Hatukumuonea mtu kwa mambo ya kutoka kichwani. Wewe bana huna sifa kwa mujibu wa kanuni, tumemaliza. Cha kwanza mimi sijasema kwanza mawakili wana mgogoro kwenye endorsement. Nimeongea tu namna walivyokuwa wanafanya mambo yao. Kwa mfano yule jamaa anakuja hapa, kanuni zinasema anatakiwa kuja kuleta malalamiko, aliyoleta malalamiko ndio atokee mwenyewe. Alafu anatumwa kama mwakilishi wakati kanuni hazisemi mwakilishi aje. Sina maana anajua anachokifanya. Au kanuni zinasema hivi, wanaopaswa kulalamika wawe ni wanaotokana na membership ya TFF. Nimewataja vile affiliated association, nimetaja vyama vya mpira wa mikoa, sawa, Nimetaja pia na vilabu vya ligi kuu. Hawa hawapo kwenye kabila. Wanapata wapi kuja kuzungumzia mpira?
Swali lako la msingi ni kuhusiana na kanuni.
Kanuni hazina shida.
Yaani kwa upande wako wewe
Upande wangu mimi hazina shida.
zimesainiwa na BMT, maana msajili mkuu.
Hazina shida kanuni. Wewe nani kwambia zina shida?
Na kanuni huwa inasajiliwa wakati gani? Wa kipindi ambacho ya
Na hizi kanuni kwa taarifa yako ndizo tulizotumia 21. Bahati nzuri mimi nimekuwa mwenyekiti wa hii kamati. Uchaguzi wa 21 niliusimamia mimi mwenyewe. Uchaguzi wa 17 niliusimamia mimi, nilikuwa mjumbe. Mwenyekiti wetu alikuwa Advocate Kuuli. Mimi kwenye michakato nimekuwa mwenyekiti wa nidhamu hapa TFF na nimekuwa mwenyekiti wa uchaguzi kwa miaka mingi kidogo. Kwa hiyo hakuna kipya. Alafu sasa kwa taarifa yako sasa, ukisoma Article 37, sawa, chombo kinachotakiwa kubadilisha kanuni, katiba ni nini? Mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio umebariki. Baada ya mkutano mkuu kubariki, wanasajili. Sisi kazi yetu jamani, tutafanya mkutano tarehe fulani, kanuni zetu za uchaguzi hizi hapa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kufuata kile mlichopisha kwenye mikutano yenu. Kwa hiyo vilabu vinavyolalamika walipitisha hii hapa. Kama kuna watu mikoani wanalalamika walipitisha. Kama sijui kuna hiyo hawa hizi affiliated association si marefu walipitisha wenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuweka kwenye utekelezaji kile ambacho mkutano mkuu ambacho ndio chombo halali wamepitisha. Kwani wewe nani kakwambia hazijapitishwa?
nataka tuthibitishie.
Sasa alafu hata wewe rafiki yangu unarudi kule kwenye mawakili. Chombo kinachopitisha hii si mkutano mkuu? Anayeendesha katibu mkuu, anayesimamia mkutano mkuu nani? Si katibu mkuu wa TFF? Hili ndio swali lake. Mimi simjibii. Mimi niambie mambo ya uchaguzi hapa. Tumekula vichwa vingapi?
Sawa, sawa, kwenye hilo hilo.
Swali lingine bado sawa.
Ni hilo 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 hajajibu vizuri, ndio maana namuuliza tena. Ulizungumzia kwamba TFF inafuata matakwa ya FIFA.
Sio mimi.
Sawa, umezungumzia hapa kwa katiba.
Katiba Article 14 ya FIFA, useme mimi.
Sawa. Tupe status ya BMT kama chombo ambacho ni cha serikali kwa ajili ya michezo. Status na TFF huwa ina follow kitu gani kwa BMT, na BMT wanahitaji kitu gani kwa TFF?
BMT ni mlezi wa vyama vyetu vya michezo. Sawa eh? Lakini kwenye structure ile ya FIFA BMT haimo. Structure ya FIFA BMT haimo. BMT ni chombo cha nchi cha kuregulate michezo. Hivyo tu. Ndio maana chama cha soka, chama cha ngumi, chama cha riadha wako kule. Bao, wacheza pool table wako. Jamani, iko hivi. Nimetaja members wa mkutano mkuu wa TFF. Si nimewataja jamani eh? Sasa kwa mfano tuchukulie yale yani tuchukulie mapingamizi ambayo Yanga walileta kwenye endorsement, si ndio? Hii endorsement Yanga wenyewe walikuwa wajumbe kwenye mkutano wakapiga kura kubariki, si ndio eh? Kwa kuwa klabu ya Yanga ama klabu nyingine yoyote inaona kuna shida, wao si wajumbe wa mkutano mkuu, wana utaratibu wa kuleta kwa katibu mkuu, inaingia kama ajenda, inakwenda kwenye mkutano mkuu, wanaijadili, wanafanya maamuzi. Simple.
Kwa huu sio wakati wake sahihi, wasubiri mkutano mkuu.
Sisi kamati yetu jamani, hiyo kazi sio ya kwetu. Maka tutaulizwa, nyie kamati ya uchaguzi, haya mamlaka nyinyi mmeyatoa wapi? Sitajibu nini babangu? Nyie mmefanya maamuzi yenu kama ni mkutano mkuu umefanya maamuzi. Wakapitisha katiba, marekebisho ili yaendane na FIFA. Yaendane na FIFA. Unajua kuna watu walikuwa na conception labda viongozi waliko madarakani wametunga kanuni za kwa FIFA. No. Kile kifungu cha endorsement kiko vile copy na paste ya FIFA. Kilichofanyika kwa kuwa TFF ina wajibu wa kufuata maelekezo ya FIFA. Sio huko tu, kifungu hiki kinatakiwa kiende mpaka kwenye vilabu. Yaani yale maelekezo ya FIFA yanashuka mpaka kwenye nini? Vilabu na hizi affiliated associations zote.
Kama ilivyo tu kwenye sheria zetu za nchi kwamba sheria zetu zote hakuna sheria inaruhusiwa kupingana na nini? Na katiba ya nchi. Vivyo hivyo kwenye FIFA, yani msingi mkuu ni katiba ya FIFA. Kwa hiyo FIFA wakifanya mabadiliko kule, vilabu vyote duniani na vyama vyote duniani vinafanya nini? Vinafuata.
Ibara ya 14. 14 ngapi?
Nitakupa hapa specific issue ya mpira. Kwenye kanuni za FIFA, baraza la michezo ziko kwenye article ngapi? Haipo eh? Basi sasa kuna siasa za kuna masiasa za ndani na siasa za nje. Na kwa uelewa wangu mimi, mwongozo wa FIFA ndio unaotawala mpira duniani. Unless unataka kile kifungu, nimesahau kifungu chake, suspension na mambo kama hayo. So umekiona ndugu yangu? Au mimi ndio nimekosea?
Hapana.
Ah, shahidi yangu yule pale naye kasoma. Umeelewa ndugu yangu? Angalia, kasoma katiba ya FIFA. BMT imo. Kwa BMT imo kuregulate mambo yetu ya ndani ya michezo yote. Ya michezo yote. Sio mpira peke yake. Wewe umeshasikia chama cha pool table cha dunia au chama cha mpira wa bao, nini bao, mchezo wa bao cha dunia? Basi ujue football ni kitu kingine. Kwa hiyo ziko powers ambazo BMT wanazo ndani ya nchi yetu, ni chombo cha serikali kipo kwa ajili ya kuregulate mambo ya nini? Ya michezo ya ndani. Sasa mpira wetu sisi ni zaidi ya kanuni za nini? BMT. Mfano, hivi unajua kwamba nani? FIFA wana mamlaka ya kuja kuendesha uchaguzi Tanzania kama mkitokea conflict, mnafahamu hilo? Kwa nini waje FIFA wakati sisi ni wa Tanzania? Na ni nchi ni ya kwetu. Kanuni zipo na kwenye kanuni katiba ya TFF imo. Inawezekana sisi tukaondolewa pap, wakaja FIFA wakasimamia uchaguzi. Wewe ule uchaguzi tuliofanyia Tanga, kwanza ule wa Dodoma ulikuwepo 2017. Si ulikuwepo pale Sante Gaspar Dodoma? Si uliona wale jamaa wa CAF na FIFA waliokuwepo pale? Jicho hili hapa moja moja hivi. Au tulifanyia Tanga. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba watu wakasome sheria za FIFA, kanuni za FIFA, kanuni za uchaguzi za FIFA, kanuni za uchaguzi za CAF, kanuni za uchaguzi za vyama vyetu vya mpira vya kitaifa, kanuni za uchaguzi za vilabu vyetu na kwingine, mkasome. Zote hizi zinatakiwa zichukue FIFA. Ndio maana nimekwambia kuanzia leo kuna chombo cha pili baada ya sisi, kuna chombo kingine kinaitwa kamati ya rufaa ya nini? Ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu sio ya mwisho. Sio ya mwisho. Yanakatiwa nini? Rufaa. Kwa hiyo kamati ya rufaa ya uchaguzi, hiyo ndiyo kazi yake mamangu. Mie kwa hii ya kwangu, kamati yangu mimi ya uchaguzi, mimi nimemaliza. Kwa hiyo kama wataona kule kwamba kamati ya rufaa kama itaona tuliwaonea, itawarudisha. Na sisi tutapokea, tunatangaza final.
Kwa majina naitwa Tima Sekilo. Kwa faida ya watu wote nilikuwa naomba kuuliza hili swali. Kumekuwa kuna hii changamoto ya endorsement, malalamiko kwamba wengi wamekuwa wanahoji na watu wengi wa haki kwamba ni muda gani mgombea anatakiwa kwenda kuomba endorsement ili kuthibitishwa, kwa maana kila mtu anasema nimepata moja, nimekosa, zote zimechukuliwa. Ni wakati gani mgombea anatakiwa kwenda kuomba endorsement?
Wakati gani? Mama mbona na mambo magumu magumu tu.
Haya, ngoja tukujibu hapa. Kanuni ziongeze yenyewe. Unajua uzuri wa kamati yangu bana? Kamati yangu bana mbaya sana. Ehe. Unajua kamati yangu yenyewe haina mbambamba, yenyewe ni kanuni tu. Hamna maneno maneno. Tumekupiga chini, tumekupigia wapi, kanuni wapi? Ndio maana nasema kuna mgogoro kati ya kanuni na wagombea. Kanuni ndio zimeseti sifa. Inasema hivi, kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4, 10 ndogo ya 4 hii hapa. Kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4 hii hapa. Yes. Candidate in the election of the position of the president shall be endorsed by at least 5 members by means of letter of support. Each member shall support one candidate only for position of the president. If a member support more than one candidate for the position of president, none of its expressions of support shall be considered valid. Hii ndio endorsement. Sawa eh? Inasema mgombea wa nafasi ya urais, mgombea ataungwa mkono, sawa eh? Ama atathibitishwa kugombea na kwa kupata kuungwa mkono na wajumbe wale members katika wale watatu niliowataja, kama mnakumbuka, si ndio eh? At least, yani kwanza kanuni na tuelewane, kuna mambo mawili hapo. Kanuni imesema zisipungue ngapi? Zisipungue ngapi? Hapa haijasema zisizidi. Si kama tumeelewana? Zisipungue ngapi? Haijasema zisizidi. Na kwenye kanuni ya kafu iko hivi hivi. Kwa hiyo mtu kapata 40, kapata 50, kapata 800. Kanuni nasema zisipungue ngapi? Lakini haituambia ukomo wake katika kuchukua ni ngapi. Tumeelewana mama yangu? Lakini kanuni tena hapa haijasema zinachukuliwa kabla, baada au wakati wa uchaguzi. Tumesoma wote English. Si English, si ndio English? Si ndio? English si ndio hii? Imesema kabisa hapa. Haijasema atachukua kabla, baada ama wakati wa uchaguzi, wa usaili au wa kuchukua nini? Fomu. Ndio maana nawaombea wale jamaa zetu. Kanuni iko wazi. Sasa jiulize mamangu, hii kanuni nani kapitisha? Mkutano mkuu. Vilabu vyote vimepiga kura, vyama vya mikoa vimepiga kura, au masuputanza sijui kina nani wamepiga kura kuunga mkono. Tumeletewa kamati, fanyeni kazi. Sisi ndio kazi tulifanya. Mimi ubaya wangu uko wapi? Hii hapa wazee. Ngoma hii hapa hii. Kanuni ya 11 kanuni ndogo ya 6. Inasema hivi. Kwanza kile ambacho nilikuwa nimekuambieni mwanzoni, inasema hivi: objection may be raised by only TFF and all elected officials. By only TFF members. TFF members mnawajua? Sasa wale mawakili wanaokwenda kwa msajili wametokea wapi? Ndio hicho nilichokuwa nakwambieni. Ni vilabu 16 vya ligi kuu vinaruhusiwa kuweka objection. Affiliated associations zile tano zinaruhusiwa kuweka objection. Vyama vya mikoa vya mpira vinaruhusiwa kuweka objection.
Ama maafisa wao wa TFF members. Sio kila mtu. Haya, ngoja niendelee kwenye ile swali lako ndugu yangu. Yaani sasa hivi si hatuzungumzi, yani muda sio wa kuzungumza, hatuna kanuni zinazungumza zenyewe. Inasema hivi, the objector and the candidate shall be required to attend in person. Si ndio kile nilichowaambieni, eh? At the hearing in the objection, and should any of them fail to appear shall forfeit the right to appeal. Baba, umeshaambiwa in person. Sasa mimi nikuulize wewe, hii ya uwakilishi wewe umetoa kwenye kanuni ya ngapi? Kanuni tulizopewa hizi hapa, aje mwenyewe. Aje mwenyewe. Sasa wewe hiyo ya kuja uwakilishi wake wewe umeitoa wapi?
Lakini ni taasisi.
Sawa, taasisi na kanuni zimesema kabisa affiliated members waje. Sawa. Hata hiyo taasisi wewe umeitoa wapi? Anatakiwa aje in person. Kwa hiyo aliyosaini. Sasa hiyo cha mtoto. Hiyo ngoja nikupe kubwa kuliko. Ipo kanuni nyingine kwamba yule anayekujaga kwenye mkutano mkuu ndio anatakiwa kusaini hiyo document kuja hapa. Kwa hiyo atakuwa kusaini Engineer Hersi. Ipo kanuni nyingine hapa. Muda utoshi.